Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 06.
Hayo yamebainishwa na viongozi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wamefika katika halmashauri ya mji wa Njombe ili kuwajengea uwezo madiwani, ambapo awali mkuu wa wilaya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amewataka viongozi kushirikiana katika utendaji kazi kwa kuwa wanategemeana.
Kiongozi amebeba maono ya watu wengi, amebeba historia ya watu, amebeba pia hisia za watu. Nilikuwa nawaambia wakuu wa taasisi, wakuu wa idara, anapokuja diwani anakwambia niletee maji kwenye kata yangu, alafu wanakuwa wanamdharau diwani. Amdharau diwani, anadharau hisia za wananchi zilizobebwa na yule diwani. Kwa mara zote tuwakumbushe na wenzetu ambao tunawaongoza kwamba sisi viongozi tumebeba hisia na tumebeba kila kitu cha wale tunaowaongoza. Sasa ndo hapo umuhimu wa semina unapotakiwa.
Steven Mutambi ni mkurugenzi msaidizi utawala bora na maendeleo ya jamii Ofisi ya Rais TAMISEMI. Amewasisitiza madiwani na viongozi wa halmashauri ya mji Njombe umuhimu wa uwazi na kuwasomea wananchi mapato na matumizi.
Vizuri wakasomewa, na huko mbele tutaendelea, tutasisitiza kidogo kwenye baadhi ya maeneo ya hasa ya mambo ya kifedha kulingana na vyanzo vyetu na kuweka hizo taratibu vizuri. Kwa pale ambapo wanakusanya hata senti kidogo, ni vizuri taarifa ikatolewa, kama ambavyo hapa kwenye halmashauri yetu kamati ya fumo kila mwezi, si ndio hivyo? Lazima msomee mapato na nini na matumizi. Hata kama serikali kuu hatujaleta fedha, si mnasomewa hela za kitu fulani sifuri, si mnaambiwa sifuri jamani? Na mnauliza kwa nini hazijaja? Wanaanza kujitea wataalamu, wanajua sijui tumewasiliana na bado wanafikiria baadaye zitakuja. Kwa hiyo hata sifuri ni muhimu sana.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe wamekiri kunufaika na semina ya kuwajengea uwezo ambayo wamepewa.
Ili mwananchi akuelewe, hebu jaribu kushirikisha kila kitu. Kama vile walivyoongea kwamba ni lazima tufate vikao vya kusoma mapato na matumizi kutoka huku chini. Kwa hiyo kama wametuelekeza vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo wanavyohitaji wananchi. Mwananchi ukishamsomea mapato na matumizi hatakuwa na hoja yoyote ile. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, haya mafunzo yanatusaidia sana sisi kama madiwani, kwa sababu kukaa muda mrefu vichwa vyetu bila kupata msasa kidogo, tunaweza tukawa kuna vitu tunavisahau.
Haya mafunzo mimi nichukue niseme moja kwa moja, haya mafunzo yanatija. Kwanza yanatujengea uelewa sisi madiwani. Ni nini mimi nikiwa huku chini na wananchi nini nifanye? Tumeelezwa uwazi. Mwananchi siku zote anataka uwazi. Kwa mfano kuna hela, mfano nzuri hela zilizoletwa na Mama Samia za maendeleo ya kujenga madarasa. Hilo moja kwa moja mwananchi natakuwa aende akaelimishwe. Mheshimiwa Rais ametuletea hela hizi hapa, inatakiwa tufanye moja mbili tatu. Hiyo ni uwazi.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.